E bwana, Team Zari the Boss Lady wameamua sasa kumwataki Tanasha Donna Oketch full, yani full attack inaitwa hiyo hapo, ambapo baada ya Team Zari the Boss Lady kuweza kutulia pindi tu ambapo vitu kama vile vimekuwa havipo katika upande wao, lakini baada ya kuona sasa kwamba vitu vipo katika upande wao na Tanasha Donna Oketch kuweza kuondoka katika maisha ya Diamond Platnumz, basi waliweza kusema maneno haya hapa, ambapo sawa hakulala ndiyo, ila alikuwa anakuja asubuhi anamchukua Zari wanaenda Wasafi kutambulishwa. Sawa hakulala ndiyo, yani hapa ni kama vile wanazungumzia Tanasha ndiyo hakulala kwa Diamond Platnumz sawa, lakini alikuwa anakuja asubuhi anamchukua Zari wanaenda Wasafi kutambulishwa. Pia akaendelea kusema hivi, pia akampeleka kwa kiwanda cha soda ambako baba watoto wake ni ambasada pia, wakaenda kwa stadium kuangalia mpira, halafu akaweza kuweka moto hapo. Anazidi kuonyesha ni jinsi gani ambavyo Zari ambavyo aliweza kupewa respect na Diamond Platnumz, kupelekwa katika sehemu ambazo ni za ushawishi, lakini pia ni sehemu ambazo zina maana. Lakini akaendelea kusema, huyo Mkenya wako waliyelala naye nyumba moja, mbona kaishia kukatishwa kiuno ngumu tu, kwengine kote ola. E bana, hiko ndo kitu ambacho watu wameweza kumaanisha kwamba Tanasha aliweza kulala kwa Diamond Platnumz, lakini hakuna chochote kitu cha thamani ambacho ameweza kufanyiwa kama Zari the Boss Lady. E bwana, una maoni gani kutokana na situation hii hapa? Unaweza kudrop comment yako, lakini pia usisahau kusubscribe, lakini pia kuweza kuturn on notification yako ili uwe wa kwanza kupata update zetu.